الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، wanadarsa wenzangu, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha tena katika Masjidu Zainil Abidina, ametujumuisha kwa ajili ya muendelezo wa darsa zetu katika kitabu cha Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambacho amekialifu mwanawazuoni mkubwa katika wanawazuoni wakubwa wa ulimwengu Hasan ibn Ali Saqaf. Tulipokuwa tukiendelea na darasa zetu, tuliubitia ubeti mmoja wa ushairi. Ubeti huu ulikuwa unasema: wa ulumu shar'i llahi nadat jaharatan, wa ulumu shar'i llahi nadat jaharatan, hadha awanun fihi tayyum bisati. Kwa maana ya kwamba shekhe anatuambia kupitia ubaiti huu, ilmu za sheria zimetoa taarifa, zimetoa tangazo jaharatan, kwa wazi wazi. Hadha awanun, hizi ni zama na nyakati, fihi tayyum bisati, katika zama hizi ni nyakati za kukunja mabusati, kwa maana wakaazi wa kusoma wakiwa wamekaa katika hayo mabusati hawapo. Kwa hivyo huu ubaiti ni muhimu sana. Alafu tukaingia katika kipengele cha tatu katika vile vipengele ambavyo shekhe anaendelea kutukumbusha navyo, akasema thalithan, kipengele cha tatu, taharimu tatabbu'i rukhasil ulamai, ni haramu kwa Waislamu kuzifuatilia zile ruhusa zilizotolewa na wanawazuoni. Sio kila ruhusa inafuatiwa na kufanyiwa kazi. Wakati wengine wanawazuoni kama binadamu na wao wanakuwa na matelezo yao, lakini vile vile ni haramu iftai nnasi, kuwapa fatwa watu bil ashalil ahwani, kwa zile fatwa zilizokuwa sahala, zilizokuwa nyepesi, zinazowaepesishia watu. Kwa mfano, anakuuliza Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, man kana maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kataja safari tu, lakini hakutaja urefu wa safari. Kama mtu anakwenda Nungwi, je, wapo waliojibu kwa kusema huyo pia ni msafiri, na kwa maana hiyo siku hiyo ya Ramadhani anaruhusiwa ale, kwa sababu anakwenda wapi?
Nungwi. Sasa fatwa kama hizi ahawan, fatwa kama hizi ashal, ni haramu kuwajibu watu kwa kujibu kwa fatwa kama hizo. Tumefahamiana? Lazima urudi. Kwa nini Mwenyezi Mungu alitoa ruhusa mtu anapokuwa safarini ale? Ni kwa sababu safari inaleta usumbufu na matatizo. Safari inampa mtu shida. Lakini kweli anakwenda Nungwi au Mwera, kwa kuwa ndiyo kashapata jina la safari, ndiyo tayari aruhusiwe kula mchana. Ndiyo kweli huo uzito wenyewe upo, au tulichukue hili jina tu la kuwa yeye ni msafiri? Sasa fatwa kama hizi ni fatwa ambazo hazitakiwi na ni haramu kuwajibu watu masala kwa fatwa kama hizo. Vile vile kuna suala la kupunguza swala na kukusanya swala, lakini kuna watu wanajibu bil ashali ahwani, wakawajibu watu kwamba mtu anakwenda zake Dar es Salaam eti tayari amesharuhusiwa kupunguza swala na kukusanya swala. Hapana, wanawazuoni wamekuja kufafanua kwa hoja za hadithi zilizo sahihi mahala gani mtu anaruhusiwa akiwa safarini ale, na hiyo siyo azma. Kule kuruhusiwa kula safarini siyo azma, ile ni ruhusa. Na wewe ukiwa na uwezo na nguvu za kufunga ukiwa safarini, bora kufunga kuliko kula. Hal kadhalika hukumu nyingine zote zilizokuja katika sura kama hiyo. Kuna kitu kinaitwa azma na kina kitu kinaitwa ruhusa katika milango ya sheria. Kwa hivyo ruhusa inatumika tu pale patakapokuwa na dharura fulani, lakini watu wanatakiwa wawe na azma. Inna dhalika la min azmi al-umur. Tuliendelea na taharimu tatabu'i rukhasil ulamai, tukasimama katika aya inayosema wala tattabi'il hawa. Katika maisha yako yote Allah mtukufu anakuongoza, na kwa bahati nzuri imekuja kwa tee ya khitabu, alafu ikaja kafu ya khitabu, kwamba Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu anazungumza naye yeye kama yeye. Allah anakwambia, Allah ananiambia, wala tattabi'il hawa, usije ukafuata matamanio ya nafsi, usiongozwe na matamanio ya nafsi. Kwa nini ya Rabbi? Anasema naam, fayudhillaka an sabilillahi, ukifuata matamanio ya nafsi yako lazima yakutoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna watu hawajapaona ni hapo juu, utakuwa ni ukurasa wa 18. Vitabu vyetu vyote karibu vinafanana. Juu hapo ukurasa wa 18. Fayudhillaka, sababu ya kutukataza Allah tusifuate matamanio, tusiongozwe na matamanio, sababu fayudhillaka, itakuwa sababu matamanio hayo kukutoa wewe na kukupoteza wewe, an sabilillahi, yatakuweka mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo yaliyomo katika surati Swadi, ikiwa ni aya ya 26. Wadhamma Allahu rajulan, Mwenyezi Mungu amemlaumu mtu mmoja. Lugha nyingine waweza ukasema amemtukana mtu mmoja, fi kitabihi al-aziz, katika kitabu chake kitukufu.
Kana aliman, huyo mtu alikuwa mwana wazuoni aliyebobea, fi qaumihi, katika jamii yake, lakini kwa sababu aliacha ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, akafata matamanio ya nafsi yake kwa kudanganywa na wafalme katika zama zake kwamba atapewa chochote katika dhahabu na vitu vya dunia, akayafuata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu anasema akhlada ila al-ardi, Mwenyezi Mungu akambakisha kuwa yeye ni mtu wa duniani, akamfanya kuwa yeye ni mtu wa ardhini. Na kwa sababu gani alimfanya hivyo? Wattabaa hawahu, alifuata matamanio yake. Aya hii iko katika Suratul A'rafi, aya mbili kwa pamoja. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee Muhammad kisa cha yule mtu ambaye kwamba tulimpa aya zetu, tulimpa ilmu zetu, lakini fansalakha minha, kwa kuitaka dunia akajivua katika zile aya tulizompa. Badala aya zile zimpeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akaiona dunia ndiyo muhimu. Kwa hivyo akawa anazitafsiri aya kuwapendezesha na kuwafurahisha watu wa dunia. Itatafutwa aya yoyote ile, hata kama haina mnasaba na watu wa dunia, lakini itatengenezwa, itapakwa rangi, itarembwa rembwa mpaka ionekane kwamba Mwenyezi Mungu amewakusudia watu wa dunia wale, ili hali Mwenyezi Mungu hakuwakusudia kabisa hao. Lakini kwa nini mtu anapata tabu ya kutafuta aya kama hizo, hadithi kama hizo? Lengo lake awe karibu na watu wa dunia na yeye aweze kupata maslahi ya dunia. Sasa ndio aya hii akaileta Mwenyezi Mungu ili kutufahamisha ummati Muhammadi, kama Mungu atakupa ilmu yake usije ukafanya maskhara, anaweza akakuacha katika dunia pamoja na kwamba amekupa ilmu. Ndiyo watlu alaihim, wasomee Muhammad, naba alladhi, habari za yule mwana wazuoni ambaye atainahu, tulimpa ayatina, aya zetu, tulimfanya mwana wazuoni mkubwa, lakini fansalakha minha, yeye akajivua. Insilakh, kama vile nyoka anavovua lile gamba lake. Fansalakha minha, akajivua katika aya hizo, baada tu ya kuziacha aya za Mungu. Faatba'ahu shaitani, sheitani na yeye akachukua nafasi yake. Fakana mina allalina, akawa miongoni mwa waliopotea. Anapotea hali ya kuwa ana ilmu aliyopewa na Allah. Kwa nini anapotea? Aliacha ilmu akafuata matamanio ya nafsi yake. Tunakwenda pamoja. Walau shiina, aya inaendelea, Allah anasema kama tungelitaka la rafa'nahu biha, tungelimnyanyua mwana wazuoni huyo kupitia aya tulizompa. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini Mwenyezi Mungu amemweka katika ardhi milele, hakumpandisha thamani yoyote. Sasa mtu amepewa ilmu alafu anaitumia kwa sababu ya dunia na kuwapendezesha watu wa dunia, ndio anasema famathaluhu, mfano wa mwana wazuoni kama huyo, anasema subhana, famathaluhu kamathalil kalbi, Mfano wake hautofautiani na mbwa, hatofautiani na mbwa. Intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, dhalika mathalu alladhina kadhabu biayatina. Mfano wa mwanawazuoni huu unaendelea kwa watu wote watakaozikadhibisha aya za Mungu, wakaacha mafunzo ya Mungu, wakaenda kuzifuata nafsi zao na matamanio yao ya nafsi kwa malengo yoyote yale. Basi elewa watu hao ni kamathali lkalbi, hawatofautiani na mbwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, hiyo ni aya ya 176 katika suratu Al-A'rafi. Waqala ta'ala wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Allah anatukataza tena kwa mara nyingine, anatuambia katika maisha yako yote ya dunia, wala tutii, usije ukamtii na kuwa chini ya toa yake. Nani? Man aghfalna qalbahu an dhikrina, yule ambaye tumeughafilisha moyo wake ukawa mbali na dhikri yetu ambayo ni Qur'ani. Mtu yoyote ambaye aliyo mbali na Qur'ani usije ukamtii kwa agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukamtii man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu, akawa anaongozwa na kufuata matamanio yake, yuko mbali na Qur'ani. Na Waislamu, man ni ismu am, wanasema wenye lugha yao, limaudhui lahu am, hii ni jina lenye kuenea. Huyo mani huyo akiwa Mwarabu, huyo mani huyo akiwa Muhindi, huyo mani huyo akiwa Mzungu, huyo mani huyo akiwa mfalme, huyo mani huyo akiwa waziri, huyo mani huyo akiwa komando, huyo mani huyo akiwa mkuu wa nchi, lakini huyo mani mwenyewe aghafalna qalbahu, tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, akawa yuko mbali na mafundisho yetu. Basi huyo usimtii hata awe na nafasi gani. Tumefahamiana? Tayib, wattabaa hawahu, akawa maisha yake anaongozwa na matamanio yake. Wakana amruhu furutwa, na kwa sababu hiyo mtu yoyote mwenye kuongozwa na matamanio yake, mambo yake yote itakuwa ni kupindukia mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiongozwa na matamanio yake lazima anatoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja. Hiyo ni Al-Kahfi 28. Waqala ta'ala fa'alam, jua, annama yattabi'una ahwaahum. Makafiri hawa tabu yote na shida yote ni kwa sababu wanafuata matamanio yao. Tatizo kubwa linalowafanya makafiri wasije katika haki, wasikubali haki, liannahum yattabi'una ahwaahum, wanaongozwa na matamanio. Waman adallu, kuna aliyepotea zaidi, mimman tabaa hawahu, kumshinda mtu anayefuata na kuongozwa na matamanio yake? Jawabu hakuna. Sawa. Kwa hivyo tunakatazwa ile leo niko huku, kesho niko huku, kesho niko huku, utakuwa hufuati dalili, utakuwa unafuata matamanio ya nafsi. Hilo ndio somo letu eh? Tayib. Waqala ta'ala Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, wewe Muislamu tumekujaalia maisha yako yote yawe yanaongozwa na sheria na taratibu alizozipanga Mwenyezi Mungu. Minal amri, katika mambo yote, hata pale akina mama wanapokwenda harusini wanatakiwa wafuate sheria za Mungu, sio wakiingia katika mabasi iwe kazi kutukana kutoka meli 4 mpaka wanafika Kaye, na wakati wa kurudi waanze kutukana kutoka Kaye mpaka wanashuka katika majumba yao. Haikusema hivyo sheria, bali wametakiwa popote watakapokwenda katika harusi wamejitahidi waseme, mulisema hampati, mboni kampata, bwana harusi kapendeza, bibi harusi kapendeza. Yasifuate matusi. Kwa sababu gani? Thumma ja'alnaka ala shari'atin minal amri, katika mambo yote fattabi'iha wala tattabi'i ahwaa, usifuate matamanio ya nafsi. Alladhina, ya wale watu ambao kwamba la ya'lamuna, wasiojua taratibu za Mwenyezi Mungu. Aya inaendelea hiyo Innahum lan yughnu anka minallahi, hawataweza kukusaidia watu wanaoongozwa na matamanio ya nafsi zao. Aya yetu ya mwisho kwa mnasaba wa aya hizi, qala ta'ala katika Al-Maida, wala tattabi'u ahwaa qaumin, maisha yako yote usifuate matamanio ya watu. Qad dhallu, watu wenyewe wenye kufuata matamanio yao tayari wameshapotea, min qablu, kabla wewe hujaamua kuwafuata. Wa adhallu, na watu wenye kuongozwa na matamanio yao wamewapoteza kathiran, wamewapoteza wengi. Wadhallu, alafu wao wenyewe wamepotea an sawai sabil, wako mbali na njia ya sawasawa, njia ya haki wako mbali nayo. Usiwafuate watu hao. Tunafahamiana. Famin hadhihi alayati, rahmatullahi Sheikh Hasan Saqafu anasema kupitia aya hizi alkarimati, zilizotukufu, naalam, tunajua ilman muakkada, ilma iliyotiliwa mkazo kabisa, ujuzi uliopata nguvu kabisa, bi anna min usuli dini, kwamba hakika katika misingi ya dini, bi anna min usuli dini adama tibai lhawa, tunajua ilmu ya uhakika katika misingi ya dini yetu, mtu asifuate matamanio yawe yake mwenyewe au yawe yametengenezwa na watu, asifuate matamanio. Watatabu rukhasil ulamai, somo letu analiunganisha hapo Watatabu rukhasil ulamai, na kule kuzifata rukhsa za wana wazuoni, nauun ni aina moja min anwa'i tibai hawa, katika aina za kufuata matamanio. Fahuwa mahadhurun, jambo hilo ni jambo lililokatazwa. Lidhalika, kwa sababu hiyo limekatazwa kwa sababu hiyo. Wa muharramun, na vile vile limeharamishwa. Kama sayatabayanu laka, kama itakavyodhihirika kwako, kama itakavyokaa wazi kwako, kama itakavyobainika kwako, min kalami lulamai, kutokana na maneno ya wanawazuoni, alladhi maneno ambayo sayaati insha Allahu taala, yanakuja Mungu akipenda.
Itakubainikia kufata ruhusa za wanawazuoni ni jambo lililoharamishwa. Tayib. Wa an sayyidina Anasi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, huffatil jannatu bil makarihi, bil makarihi, pepo ili ufike peponi humu pembeni mote imezungushiwa mambo yasiyopendeza, mambo ya karaha. Alfajiri, wakati mzuri sana wa kuweka mkono katika bega la mwingine, lakini unaambiwa kwanza mkono wako weka huko, na kama ulikuwa na jasho wende zako msalani, hata kama maji ya baridi wende ukakoge, wende zako ukaswali swala ya asubuhi. Kama unataka kuja kuendelea kulima, hapo utakaporudi utalima, lakini kwanza wende ukajimwagie maji ya baridi kama jagi huna. Umefahamu? Bila shaka hilo ni makarihi, eh? Sio zuri hilo, lakini uondoke. Kuondoka kwako katika wakati huo ndio unafunua panzia la kuingia peponi. Sawa? Kwa hivyo mambo ya peponi sio mambo ya kuvutia wakati wa kuyafanya kwake, lakini yanakuja kuvutia wakati wa matokeo yake. Tumefahamiana? Saa hizi katika TV kuna michezo mizuri tu ya Kiswahili, ya Kihindi na kadhalika. Michezo yetu ya Kiswahili si aina inayofundisha zaidi ya umalaya na uhuni. Umefahamu eh? Michezo ya Kiswahili hiyo ndio fani yake basi. Lakini kuna michezo mingine inafundisha, lakini sisi tukaamua ngoja tubaki msikitini, ndio tunafunua panzia hivyo kutaka kwenda zetu peponi. Hujibatil jannatu, imezungushiwa pepo, imewekewa panzia pepo, bil makarihi, yale yasiyovutia. Wa huffatin naru, lakini ukazungushiwa moto bishahawati, yale mambo ya matamanio ya nafsi. Unaonaje nafsi na wanawake? Sinavutika bwana. Lau kama sikupangiwa sheria na Mungu, ilikuwa kila unayemuona unamtengeneza wewe, unamfikisha wewe katika viwango, huyu kuliko yule wa jana, na huyu kamzidi yule wa jana, huyu akitembea. Yale matamanio ya nafsi ndiyo yaliyozungushiwa jahannam. Kila ukienda katika matamanio ya nafsi ndiyo unafungua panzia kwenda zako motoni. Ndio maana yake Rawahu Muslim. Sasa kwa nini kaileta hadithi hii shekhe? Anasema wa mutabbi'u rukhasil ulamai, na mtu anayezifuatilia rukhsa za wanawazuoni, wa aqwali nnasi, na maneno ya watu, kauli za watu, mtu huyo raqidhun, anakwenda mbio mbio, waraa shahawatihi, nyuma ya matamanio yake. Kwa hivyo mtu anayekwenda nyuma ya matamanio yake ndio anakwenda zake motoni huyo. Tumefahamiana? Waqad ajmaa alulamau, kwa hakika wamekubaliana wanawazuoni. Wanawazuoni gani? Alladhina yu'taddu bihim, ambao wanawazuoni wanaohesabiwa na kutegemewa. Na hili ndiyo tatizo katika zama zetu za leo Leo kila mwanawazuoni akisema huonekana kauli yake au mwanawazuoni huyo ni mu'tadu. Ushafahamu? Sio hivyo. Wanawazuoni wenye kutegemewa na kauli zao na vitabu vyao zinajulikana na wanawazuoni. Sio kila mwanawazuoni anayeandika kauli, anayeandika maneno, basi kitabu chake kiletwe katika uwanja wa kuwa hoja, amesema shekhe fulani. Nani huyu shekhe fulani?
Hili nalo limekuwa tatizo tena kubwa, kwamba watu kila mtu anaye mwalimu kasomesha ile wanaita nini salibasi zake skuli huko chuoni, basi kauli ya yule mwalimu ishakuwa ni hoja. Wakati sisi tukiwa Sudani, mwalimu wetu darasani alisema namna kadha kadha kadha. Haiwi hivyo. Tunafahamiana vizuri eh? Hata hapa Zanzibar wakati huo ilikuwa wanawazuoni wako wengi. Mungu aliponipa nuru nchi hii, walikuwa hao wanawazuoni. Kuna wanawazuoni waliopewa nafasi ya kujibu masala, sio kila mtu tu anaulizwa anajibu. Ilikuwa hivyo, na hivyo ndio taratibu za kiilmu. Hata alipofariki Bwana Mtume, wakati wa Mtume alikuwa mufti mwenyewe, lakini alipofariki Bwana Mtume, maswahaba wote walisomeshwa na Bwana Mtume, lakini zilikuwa kauli za wanawazuoni katika maswahaba. Tunafahamiana? Tayib. Wa aqwalu nnasi raqidun waraa shahawatihi wa qad ajmaa alulamau, wamekubaliana wanawazuoni, alladhina, wanawazuoni ambao yu'taddu bihim, wanahisabiwa na kutegemewa. Wamekubaliana nini? Ala taharimi tasahuli fil fatwa, kwamba ni haramu kuleta fatwa zile zilizokuwa ashal, zile fatwa zilizokuwa nyepesi. Kama leo mtu anauliza yuko huko tena kwa simu, mimi nilimwambia mke wangu nishakuacha wakati tunakula, vipi bwana? Ah, wewe ulikuwa unafanya utani tu, mkeo bado huyo. Nani kakwambia alikuwa anafanya utani? Mtu anapouliza huwa siku zote anauliza kwa njia sehemu kubwa ya kutaka ile analolitaka liwe. Lazima umpate, umuulize ilikuwaje, kwa nini ikawa, kwa nini na kadhalika. Sio mtu anajibiwa tu ovyo ovyo. Tayib. Walhaidi, pia wameharamisha wanawazuoni, wamesema kuwa ni haramu kukengeuka watu anil qawli sahihi rajihi, wakaiacha kauli sahihi yenye nguvu, wakakengeuka wakenda katika kauli nyingine. Katika jambo moja zinaweza zikawa ziko kauli tano sita za wanawazuoni Lakini kauli gani asah, kauli gani arrajih? Tumefahamiana? Ehe, lazima iwe hivyo. Tayib, fayajibu, ni lazima ala man kana mujtahidan, kwa mtu ambaye amefikia katika sifa ya kuwa yeye ni mujitahid. Mujitahidi ni mwanawazuoni mwenye sifa maalum, amefikia daraja na kiwango kikubwa, ndio anaitwa mujitahidi. Sio mtu aseme mie ndo jitihada yangu bwana. Wewe una jitihada gani? Shafahamu? Mujitahidi ni mtu maalumu, an yatabia dalila, wajibu wake kufuata dalili zilizokuwa asahi. Wa ala man kana muqallidan, na yule anayefuata kauli za mujitahidina, sisi ndio muqallidina. Ukisikia sisi madhehebu Shafi, sisi muqallidina, sisi ni Hambali, sisi muqallidina, sisi ni Maliki, sisi muqallidina, sisi ni Mahanafi, sisi ni muqallidina. Tunafuata akwali za maimamu hawa, ndio maana ya muqallidina. Sasa wa ala man kana muqallidan, na yule ambaye sifa yake yeye ni kufuata taklid, an yatbaa sahiha, kufuata kauli iliyo sahihi, arrajiha, kauli iliyo na nguvu, fi madhhabi imamihi, katika madhehebu ya imamu wake afuate kauli yenye nguvu. Kwa mfano Imamu Shafii katika madhehebu iliyopata wanawazuoni wengi duniani Ni madhehebu ya Imamu Shafii. Hakuna madhehebu iliyopata wanawazuoni kama madhehebu ya Imamu Shafii. Sasa katika hao wafuasi wa madhehebu ya Imamu Shafii kuna wanawazuoni ambao kauli zao ndio zina nguvu katika madhehebu ya Imamu Shafii. Sio kila mtu tu kwa sababu ni Shafii kauli yake iwe kauli. Kwa mfano katika fiqhu Shafiia ni Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i, hawa ndio wanaitwa Shaikhani, kama ilivyo katika hadithi kuna Bukhari na Muslim. Kwa fiqhi ya Shafii kuna Nawawi na Arrafi'i. Kauli ya Nawawi na kauli ya Arrafi'i katika masala inatangulizwa kauli ya Imamu Rafi'i, ndiyo asah. Inakuwa hivyo sawa. Tayib, wa ilaika nususal ulamai, sasa ni juu yako kuzichukua naswi za wanawazuoni fi hadha almaana, zilizokuja katika maana hii ya uharamu wa kufuata ruhusa za wanawazuoni. Ya kwanza, qala al-Hafidh ibn Abd al-Barri, huyu al-Hafidh amesema fi Jami'i Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, kitabu hicho amekiita Jami'u Bayani al-Ilmi, mkusanyiko wa ubainifu wa ilmu, wa fadlihi, na ubora wa ilmu. Baada an rawa qaula Sulaiman at-Taimi, baada ya kuisimulia kauli ya bwana mmoja anaitwa Sulaiman at-Taimi, lau akhadhta birukhsati kulli alimin ijtamaa fika sharru kulluhu. Anasema Ibnu Abdil Barri, lau akhadhta birukhsati kulli alimin, kama wewe utaifanyia kazi na kuichukua ruhusa ya kila mwana wazuoni, ijtamaa fika, basi patakusanyika kwako asharru kulluhu, zitakusanyika kwako shari zote. Ikiwa kila ya kauli ya mwana wazuoni wewe utaikusanya, elewa utakusanya shari zote. Na atakupa mifano. Alichokisema bwana Al-Hafidh Ibn Abdul Barri baada ya maneno haya ya Sulaimanu Taimi, manasuhu, maelezo yenyewe nasi yake ni hiyo. Yepi nasi yake ni hiyo? Hadha ijma'un, kauli hii ni ijma'i ya wanawazuoni. La a'lamu fihi khilafan, mimi sijui kwamba katika hili kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni, kwamba wanawazuoni wote wamekubaliana. Sio kila kauli ya mwanawazuoni wewe uichukue. Ziko kauli za kuzichukua, ziko kauli za walizoteleza wanawazuoni. Hata watawazuoni nao wanateleza kwa sababu wao sio maasumuna. Tumefahamiana eh? Tayib. Waqala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema Imamu Nawawi katika kitabu chake cha Sharhul Muhadhabi, Sharhul Muhadhabi juzuu ya kwanza sahifa ya 55, anasema lau jaza tibau ayi madhhabin shaa, lau ingelijuzu kufuata madhehebu yoyote mtu anayoitaka, la afdha, hiyo ruhusa hiyo ingelipelekea ila an yaltaqita rukhasa almadhahib, kuwafikisha watu kuokota okota ruhusa za madhehebu mbalimbali, mutabian hawahu, kwa ajili ya mtu kufuata nini? Matamanio yake. Wayatakhayaru, na mtu angelikuwa na khiari baina tahalili wa taharimi, Baina ya kuhalalisha na kuharamisha, angelikuwa nafasi hiyo anayo mtu mwenyewe. Walujubi waljawazi, na baina ya kusema hili ni wajib, hili linajuzu. Wadhalika yuaddi, hayo yangelipelekea ilal inhilali min rabqati taklifi, kwamba hakuna mtu angelibaki katika hukumu ya kuwa mukallaf, kila mmoja angelitoka katika kifungo cha mukallaf. Kwa sababu gani? Ukimsikiliza mwana wa zuoni huyu anasema hili sio wajibu, ukimsikiliza mwana wa zuoni huyu anasema hili sio haramu, ukimsikiliza mwana wa zuoni huyu anasema hili linajuzu hasa kulifanya. Kwa hivyo sheria haikutoa nafasi hiyo mtu apite barabara moja iliyo sahihi. Tunakwenda pamoja. Waqad nassa ala dhalika aidan, na maelezo haya ameyafumbua wazi vile vile Alhafidh Ibn Salahi, mwanawazuoni Alhafidh Ibn Salahi rahimahullahu ta'ala, fi kitabihi, katika kitabu chake Adabil Mufti wal Mustafti, adabu ya yule mufti anayetoa fatwa na adabu ya yule anayejibiwa masala yake. Almufti mtoa fatwa, mustafti yule anayekwenda kutaka fatwa. Kitabu kimeitwa hivyo, Adabul Mufti wal Mustafti. Waqala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala aidan, katika Sharh al-Muhadhabi juzuu ya kwanza ukurasa wa 46, ya harumu, ni haramu atasahulu fil fatwa, kufanya musahala, kufanya urahisi rahisi tu fatwa. Mtu anatoa tu, akiwa anacheza bao anatoa fatwa, ikiwa yuko mkutanoni anatoa fatwa, ushafahamu, yuko katika anatoa mawaidha msikitini anatoa fatwa. Isiwe hivyo. Kakataza, wamekataza hilo wanawazuoni. Waman urifa bihi, na mtu yoyote atakayejulikana huo ndio mwenendo wake, anatoa fatwa katika sura hiyo. Imamu Nawawi anasema haruma istiftauhu, ni haramu kumtaka fatwa huyo mwanawazuoni. Lakini leo ndiko watako kukimbilia watu kule kwenye majibu ya uwepesi kule ndio watu mbio. Kuna watu hapa wanajibu fatwa talaka tatu za pamoja, si talaka tatu. Ofisi ya mufti inajua talaka tatu, ofisi ya kadhi inajua talaka tatu, wanawazuoni wa Afrika Mashariki wanajua talaka tatu za pamoja ni tatu, lakini iko jumuiya tena wanaambizana kabisa, kama umeacha talaka tatu za pamoja, ukienda kwa hawa akina Sabiti, ukienda kwa akina Shahrani, ukienda kwa akina Samiri, mke ushamkosa huyo, nenda jumuiya fulani. Ushafahamu eh? Huko ndio mizoga inaruhusiwa kuliwa tena. Wao unasema tatu za pamoja iwe moja. Mtume anataka kumuapisha Rukana, anamuapisha Rukana mswahaba wake, alafu anamuapisha, kiapo kinatoka kwa bwana Mtume. Alafu anasema tatu za pamoja tatu tu. Kwa nini basi Mtume amuapishe Rukana? Kulikuwa kuna sababu gani? Na hizo tatu ni moja. Alafu kweli aondoke bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika talaka tatu kuwa ni moja, alafu aje Umari atengeneze hukumu mpya na maswahaba wapo wamkubalie. Yule mama tu aliyotaka Umari kusema jamani, mahari yako juu, mupunguze mahari, watu wanashindwa kuoa. Mama ananyosha kidole anamwambia Omar, tena wakati huo ni khalifa. Mwenyezi Mungu ametupa sisi qintara, wa ataituhunna qintara, mmewapa mamali tele, we unataka kupunguza mahari.
Watu wakasema kama kwamba mwanamke huyu mbona anataka kuleta fujo, anataka kuleta jeuri. Omar mwenyewe akasema naam, amekosea Omar, kapatia yule mama. Hivi jambo lililokuwa halipo wakati wa Mtume, alafu Saidna Omar ajiweke, wanawazuoni wote wa madhehebu nne hizi kubwa tunazozijua wamekubaliana talaka tatu za pamoja ni tatu. Alafu anakuja mtu hapa kwa sababu tu amevaa pensi, kanzu fupi niseme, umefahamu? Si unakwenda pamoja eh? Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Tayib. Waqala al-allamatu Shatibiyu, Imamu Shatibiyu ni mwanawazuoni mkubwa, amezungumza fil Muwafaqati, kitabu hicho Fa innahu, tendo la kufuata huku na kule, yufudhi ila tatabu'i rukhasil madhahibi, litapelekea kufuata rukhsa za madhehebu mbalimbali, min ghairi istinadin ila dalilin shar'iyyin, bila ya kutegemea katika dalili ya kisheria. Waqad haka Ibnu Hazmi, amesimulia al-Imamu Ibnu Hazmi. Hawa wanaotajwa wote ni watu wakubwa. Ibnu Hazmi anasema maelezo haya al-ijmaa, ndiyo ijmaa ya wanawazuoni, ala anna dhalika, suala la kutoka leo umeshika hili umeshika hili umeshika hili, fiskun, huo ni uhuni katika dini, la yahillu, si halali kwa Muislamu. Intaha. Hayo ni maneno ya Ibn Hazmi, amemalizia hapo. Wa qauluhu, na kauli yake aliyosema shekhe, fa innahu yufdhi ila tatabbu'i rukhasil madhahibi min ghairi istinadin ila dalilin shar'iyyin. Neno hili min ghairi isnadin ila dalilin shar'iyyin, ay mu'tabarin, dalili ya kisheria yenye kuzingatiwa, dalili ya kisheria yenye kuzingatiwa. Kwa uchache tulionao sisi katika zama zetu wa kujaribu kuichukua aya moja kwa moja kuitolea wewe hukumu au hadithi kwa sababu tu sahihi ukaitolea hukumu, hapo tumekosea watu wengi, kwa sababu ndani ya aya kuna istimbati, alafu walioleta tafsiri ya aya wameangalia sababu nuzuli ya aya, ilishuka kwa mnasaba gani, ilikuwa kwa kadhia gani, ilikuwa mahala gani. Unaweza ukaichukua aya ukenda kuijibia suala, ili hali hilo suala halijibiwi na aya hiyo, pamoja na kwamba aya ya Mwenyezi Mungu haina mashaka au hadithi sahihi haina mashaka, lakini wewe umechukua aya au hadithi kujibu hoja iliyokuwa haihusiani na hiyo kadhia. Tayib. Kwa hivyo dalili shariiyin ay mu'tabarin, yenye kuzingatiwa. Wa illa, kama si hivyo, fatariku salati, mtu anayeacha swala, kad yuhtaju, anaweza akajenga hoja biqaulihi taala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, fawailul lilmusallina. Unamuuliza bwana mkubwa, we kwa nini huswali? Ha, unataka kunipeleka motoni mimi eh? Unataka kunipeleka motoni? Una ushahidi? Watu wanaoswali si ndio watakwenda katika rehema za Mungu bwana? Nasema qala Allahu taala wa huwa asdaqul qailina jalla jalalu, yeye ndio mkweli kabisa. Asemaje? Fawailul lilmusallina. Akisimama hapo kweli adhabu kali itawafika watu gani? Wenye kuswali. Lakini hii aya pamoja na kwamba ni dalili, lakini hapo sio dalilu mu'tabarun. Ili iwe fawailun lilmusallina, Maneno haya hayajakamilika. Alladhina hum an salatihim sahuna. Sasa kama mtu anataka kupotosha, anachukua kipande hicho hicho, fawailul lilmusallina. Juzi nilipigiwa simu na mmoja katika viongozi wetu kule katika ofisi ya Mufti. Amekuja shekhe mmoja kutoka Tanga, sijui anaitwa Abu nani, amekuja na karatasi zake ameandika andika mwenyewe. Ndio wenzetu wana msimamo mzuri katika dini, inshallah na sie Mungu atufikishe katika msimamo mzuri wa dini na atuthibitishe. Imeandikwa hadithi katika hicho kitabu. Mwanawazuoni aliyoandika kwa mujibu wa ile kitabu ni mwanawazuoni mkubwa, lakini hadithi imekuja hapa tu kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana. Hadithi akamalizia hapo, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, si ndio? Yeye watu wanavyotafsiri toka azali, mwenye kuanzisha. Lakini ukitafsiri hivyo itaondoka katika yale malengo wanayoyataka wao. Kwa hivyo wao hawatafsiri mwenye kuanzisha, kwa sababu ukitafsiri mwenye kuanzisha itakuwa kuna ule uhuru wa kuanzisha jambo hata baada ya Mtume. Unanifahamu eh? Kwa hivyo wakitafsiri hivyo wanaona hata tutafsiri vipi? Wanatafsiri mwenye kuendeleza sunnatan hasana, jambo lililozuri, mwenye kuendeleza eh? Lakini kwa tafsiri hiyo huwezi kwenda katika kipengele cha pili. Kwa hivyo ile hadithi inafanywa pensi, inaishia hapo hapo. Hawaendi wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Ukija ukatafsiri kama haya maneno ya mwanzo, maana yake utasema katika Uislamu kuna suna mbaya, na mwenye kuendeleza katika Uislamu suna mbaya. Tafsiri haikubali. Shafahamu? Kwa hivyo huyo bwana ameniambia hicho kitabu ataniletea na mimi niwe nikiwapitisha wenzangu ili kujaribu kuwakumbusha watu. Kuna watu wakati mwingine wana malengo yao, anaweza akachukua kipande cha aya kwa sababu ya pale tu wanapopataka. We ukaona kasoma aya, katoa aya, umefahamu eh? Ndio hadithi hiyo, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, atapata thawabu. Lakini inatafsiriwa mwenye kuendeleza. Kipengele cha pili kinasema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, tafsiri yake pia iwe mwenye kuendeleza katika Uislamu suna mbaya. Ili wanasema hivyo kwa sababu gani? Isiwe mwenye kuanzisha, lakini tafsiri iliyo sahihi mwenye kuanzisha, kwa sababu mnasaba wa hadithi ilikuwa kuanzisha jambo la kheri. Kuna mtu alikuja kutaka msaada, akawa yeye wa mwanzo kuchangia, na alichangia kitu kidogo. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanafiki wakaleta maneno, kidude kile ndio kiwesaidie nini, sijui iwe hivi. Ndio Mtume akasema maneno haya, man sanna fil islami, kuanzisha jambo la kheri katika Uislamu ana malipo vile vile atapata malipo ya yule mtu atakayefanya baada ya vile alivyofanya yeye. Tumefahamiana? Na hivyo hivyo katika Uislamu, ukianzisha jambo baya, wewe ndio ulianzisha kikundi cha kuimba, ushafahamu? Wakaja akina maalanisa maalustadhi, wote wakawa wanasema mie bwana kuimba bwana nimejifunza bwana kwa Alhabibi Alanisa Malkia. Wote hao wakiimba wanapata mijidhambi. Wewe ndio masdari, kila atakayeimba na wewe unapewa fungu lako kamili. Ndio maana ya sanna. Hata ukienda katika lugha ya Kiarabu iko maana hiyo. Twende zetu mbele. Waqala Alhafidhu Dhahabiyu, amesema Alhafidhu Dhahabiyu fi siyari a'lami nubulai, katika kitabu hicho waman tatabaa rukhasa almadhahibi, Na mtu atakayefuata ruhusa za madhehebu mbalimbali, wazallati almujtahidina, na yale matelezo walioteleza wanawazuoni wenye sifa ya ijtihadi, faqad raqa dinuhu, huyu mtu dini yake ishakuwa nyepesi. Kama qala al-Auza'i, kama alivyosema Imamu al-Auza'i wa ghairuhu. Wamesema nini? Man akhadha biqauli al-makkiyina fil mutaa, kauli ya wanawazuoni wa Kimaka walikuwa wanaizungumzia ndoa inayoitwa mutaa kuwa ni ndoa inayojuzu. Mutaa ni ndoa ya mkataba, ni ndoa ya kupanga, ambayo hii Mtume aliharamisha pamoja na kula nyama ya punda virongwe siku ya vita vya Khaibara. Sawa, akaharamisha ndoa iliyoitwa ya mutaa. Kwa hivyo baadhi ya wanawazuoni wakiwepo hao wa Maka kama vile Mashia bado wanasema ndoa hii ya mutaa inakubalika. Sasa kauli ya Jamhuri ya Waislamu, hii ndoa imepigwa marufuku, ni haramu. Sawa eh? Kwa hivyo ukiichukua ruhusa hiyo ya watu wa Maka, maana yake ushabeba haramu moja eh? Walkufiyina, na watu wa Kaufa na wao wana ruhusa walioisema fi nabidhi, kuhusiana na ulevi. Ulevi uliotengenezwa si kwa zabibu na tende unaitwa nabidhi, wa mapapae, wa yale mabobi ya korosho yale, ushafahamu eh? Wa makokwa, wa ndizi, wote ulevi huo unaitwa nabidhi. Hoja yao wanasema Mungu amesema innamal khamru, khamri ni pombe iliyotengenezwa kwa zabibu au tende. Kwa hivyo na hili nalo ukilibeba huku ushabeba kosa la ndoa za mutaa, hapa umechukua kosa la kunywa ulevi. Ushafahamu? Hadithi iliyokuja ikasema kullu muskirin haramun wa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Hii wao wasema sisi tunaishika Qur'ani bwana, tunakwenda pamoja eh? Haya, wal madaniyina, watu wa Madina wao fatwa yao wanazungumza kuhusiana na suala alghina, suala la kuimba. Wanasema inajuzu kuimba, mtu kuwa msanii. Shafahamu eh? Hata nadhani yule mwana wazuoni wa Misri Dr. Qaradawi naye alisema hivyo, lakini wanawazuoni walio wengi hawakubali hivyo, ni haramu kuimba. Tumefahamiana? Kwa hivyo kashachukua mutaa, kashachukua ulevi, kashachukua kuimba. Tumefahamiana? Washamiyina, watu wa Sham kule Syria, wao wanasema wana neno fi ismatil khulafai, wanasema makhalifa wote ni maasumuna. Kwa hivyo lolote watakaloliamrisha linatokana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wafuatwe tu, hata kama wakiua mtu ni kwa sababu wao hawafanyi la madhambi, na hili wanawazuoni hawalikubali. Tumefahamiana eh? Maasumu ni mitume tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuliobaki tena hakuna. La nne hilo eh? Kwa hivyo anasema huyu Auzaiyu wa ghairuhu, atakayeyachukua haya yote faqad jamaa sharra, faqad jamaa asharra, atakuwa amekusanya shari, amekusanya yasiyofaa kwa baadhi ya kauli za hao wanawazuoni wa maeneo hayo. Wakadha, vile vile, man akhadha fil buyu'i ribawiya, yule atakayochukua kauli za baadhi ya wanawazuoni waliosema biashara ya riba, muamala wa riba ni halali, mimman yatahallalu alaiha, kwa wale watu wanaohalalisha juu ya riba eh? Kuna watu wamesema hivyo. Wajua, wakati mwingine wanasema kauli hizi wako mbele ya wafalme, Shafahamu? Ana mtu shekhe anamwangalia mfalme anataka nini. Kwa mfano tunataka kutoa mikopo ya riba. Sasa wanaitwa wanawazuoni, wanaambiwa hapa kuna sheria hii, panataka patolewe mikopo hii ya riba kuwasaidia watu, lakini bila ya kutengeneza riba mamlaka itakuwa haipati kitu. Kwa hivyo wanawazuoni wanafikichua fikichua hapo, wanatengeneza tengeneza hapo, wanatoka na kauli riba ikiwa katika sura hii jaizu. Ushafahamu? Wengine wakimuona mfalme anapenda cha pombe, umefahamu? Wanakuja kutoa tafsiri, anasema Bwana Mungu alichosema innamal khamru wal maisiru, ndio alichokizungumza Mungu bwana, pombe yenyewe ya zabibu na tende. Hakuzungumzia kabisa katika masala ya nabii. Haya yanaandikwa. Ushafahamu? Kuna mtu kashamuona mwanamke kasafiri, labda mfalme amesafiri, anataka yule mwanamke apate kujipoza kule, inatoka fatwa kwa dharura hiyo. Uko huko mheshimiwa, unaruhusiwa kumuoa ndoa ya mutaa huyo ya muda. Hizi zote zinakuwa sababu. Ndio maana ukaambiwa kama mwana wa zuoni unayoiogopea dini yako, tahadhari sana kuwa karibu na watu wa dunia. Dunia mtihani, wamekwama wengi kwa ajili ya dunia. Walikuwa wazuri katika dini, lakini dini imeporomoka kwa sababu ya dunia. Tumefahamiana eh? Haya, tunaendelea. Wa fi talaqi, vile vile katika masala ya talaka, masala ya talaka hayo talaka tatu kwa moja, wa nikahi tahalili, na ndoa zile za kuhalalisha zile muhalila eh? Kuna watu wanasema yule sikashamuacha, madamu kashamuacha huyu simesomwa hutuba, sikashasoma hutuba sikamuoa, hiyo tayari bwana ishakuwa halali, akimwacha muoe, ndoa ishapita. Wamesema hivyo vile vile. Sasa kama hili, kama mtu amefanya ndoa kama hiyo ya muhalila, ndoa yenyewe ilikuwa inamuhusu mtu mkubwa, kashatoa fatwa kama hiyo, usemaje? Au anaulizwa, je, imefanyika hivi, unasemaje? Unajibu nini wewe? Kwa wewe hii mzee hakuna tatizo, hii jaiz kabisa hii. Ushafahamu eh? Mungu atuhifadhi na dunia. Mungu ameizungumza dunia, dunia mbaya. Biman tawassaa fihi, kwa yule mtu aliotoa nafasi kwamba unaruhusiwa kufanya ndoa hizo za muhalila eh? Washibuhu dhalika, na mfano wa mambo yanayofanana na haya, na mfano wa mambo yanayofanana na haya. Faqad taarradha, mtu atakayekuwa huo ndio mwenendo wake atakuwa amejipeleka usoni lilinhilali, ya kujifungua katika kile kifungo cha imani, katika kifungo cha kuwa mukallaf, atakuwa anajifungua yeye mwenyewe. Kwa hivyo utaona hayapa haya ukiyakusanya yote karibu yashatoka katika Uislamu eh? Fanasalu llaha alafiya. Shekhe anasema tunamuomba Allah subhana atupe afya katika imani zetu, atupe afya katika ile taa zetu. Intaha binasihi, yamekwisha kwa nasi yake Alimamu Al-Auza'i. Waqala Alimamu Alhafidhu Taqiyuddin As-Subki, Imamu Subki anasema fi fatawahu, katika fatwa yake anasema fi man yatatabau rukhas almadhahib, kwa mtu ambaye anafata ruhusa za madhehebu. Wayamtaniu, yamtaniu, anasema yamtaniu, hilo linazuilika, halitakiwi lifanyike. Liannahu, kwa sababu hina idhin, mtu akifanya hivyo atakuwa muttabiun lihawahu, atakuwa anafuata matamanio yake La lidini, hatokuwa anafuata dini Na tumeshazungumza watu waliofuata matamanio yao ni kwamba watu hao wamepotea, na Mungu akatukataza wala tattabi'il hawa, si ndio alivyotuambia, fayudhillaka an sabilillah, sifate matamanio. Wayadkhulu fi dhalika man yattaqi al-aqwala wa yatatabba'aha fi al-madhhabi al-wahidi hasba mazajihi. Anasema wayadkhulu fi dhalika, anaingia katika hukumu ya kufuata matamanio ya nafsi yake, man yattaqi al-aqwala, yule anayegura kuchukua kauli mbalimbali za wanawazuoni, wayatatabauha, na akawa anazifuatilia fil madhhabi, katika madhhabi alwahidi moja, kauli ya mwanazuoni yule, kauli ya Mahambali, kauli ya Mashafii, kauli ya Mamaliki, kauli ya, anazichukua kauli zote, anakuja kuzitengenezea kauli, yani anakuja kuziweka katika madhehebu moja. Haiwi hivyo, sawa, haiwi hivyo. Hasba mazaji, kwa mnasaba wa vile yeye atakavyoweza kuchanganya changanya. Nadhani insha Allah wakati wetu utakuwa umemaliza, lakini la msingi kitabu chetu anasomesha watu wa zama zetu. Tumuelewe kwanza, shekhe anawasomesha watu wa zama zetu, watu wenye kurukia rukia, kasikia huku kachukua, kasikia huku kachukua, kasikia kule kachukua, ikawa mtu anafanya ibada lakini hayuko katika msimamo gani rasmi alionao. Kama tulivyosema wiki iliyopita ile kwamba mtu ni madhehebu Shafii kaenda kutia udhu kule, lakini pengine katia udhu wakati wa baridi, anaamini kabisa mwanamke katika madhehebu ya Shafii akigusana naye anamtengua udhu iwapo mwanamke huyo sio maharimu yake, lakini kwa sababu ya baridi kafika hapo kwenda kuyashika tena maji ya baridi, anasema kwanza madhehebu ya Imam Ahmad Hanbali mwanamke akikugusa bila ya kukusudia udhu hautenguki. Kwa hivyo mie udhu haujatenguka. Ushafahamu eh? Katika sura kama hiyo tukatolea mfano Imamu Abu Hanifa, yeye hawajibishi kusoma Suratul Fatiha, tulisema hivyo eh? Kwa hivyo na yeye kwa kuwa akakosea kusoma Suratul Fatiha akaamua kusoma Tabbat Yada. Watu wanamwambia huku subhanallah, bwana mkubwa. Yeye akaamua mpaka zake swala akamaliza. Baada ya kutoa salamu ile subhanallah ya nini? Anasema hujasoma Suratul Fatiha. Hamtaki kusoma eti. Kwa nini? Imamu Abu Hanifa akasema hadithi ya Mtume sahihi tena inasema akimuelekeza yule aliyekuwa amekosea katika swala yake, thumma qaraa ma tayassara min alquran, kisha soma kilichoepesika tu kwako katika Qur'an. Mie ilikuwa tabatiada, tatizo liko wapi? Sawa. Na katika sura gani ile inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna, sura gani hiyo? Muzammil eh? Wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, ndio. Alafu alima an sayakunu minkum mardha. Alafu napopataka ile faqra'u ma tayassara min alquran, unaona, faqra'u ma tayassara min alqurani, soma kile kilichoepesika kwako katika Qur'an. Khalas. Kwa hivyo mtu akawa hakusoma surati al-Fatiha akaja akakwambia mimi bwana nimesoma hapa kwa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Sasa ndio swala itakuwa hivyo, utawadhe kwa Shafii, hautenguki udhu kwa Hambali, ukaswali swala yenyewe kwa Hanafi, huu utakuwa uchezaji, haiwi ibada namna hiyo.
Kwa hivyo suala tunalolisoma tatabuu rukhas alulamai ni haramu, sawa? Au inaitwa atalfiq, kukusanya madhehebu mbalimbali ukachanganya katika madhehebu yako kwa utekelezaji wa ibada fulani, haramu. Hili anatusomesha sisi kwa sababu watu wa zama zetu ndio tulio na tabia hiyo. Tumefahamu jamani? Allahumma ya Rabbi nas'aluka ilman nafi'a. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.